Leo tuko na exclusive interview na Esha Buheti, moja ya wapishi wazuri sana kutokea hapa Tanzania. Esha amependeza bana. Mambo?
Safi.
Naisha mimi niseme shikamoo.
Marhaba mdogo wangu. Wewe ukiniamkia shikamoo unaweza kuitika.
Kwa nini mimi nikikuamkia unaweza kuitikia?
Na wengine ni watu wazima lakini wanapenda kuamkia watu wazima wenzao. Yeah.
Watu wazima ambao wanapaswa kuamkia wanatakiwa kuanzia watoto ambao wanapaswa kuamkia kuanzia miaka mingapi?
Yaani wewe ukijihisi nimekuzidi umri lakini usidanganye umri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mi ni mfuatiliaji sana wa vitu vyako. Unapika by the way, ni mpishi mzuri, lakini pia hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo kimefanya watu wengi sana wabaki dilema. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Wengine wanasema Esha ni mkorofi, wengine wanasema Shishi ni mkorofi. Kila mtu anazungumza la kwake. Tuanzie hapa. Unahisi sababu kubwa ya hivi vyote vinavyoendelea ni nini labda?
Nahisi majibu wanayo wapiga kura wetu na Watanzania kwa sababu tayari wote tumeongea, tuachie wao wawe majaji. Yeah, lakini tukirudi kwenye reality ya kitu kinachoendelea ni kutokukubali tu. Umeelewa vizuri eh? Yaani hapa nahisi kuna misunderstanding. I'm not complaining about hiyo tuzo. Yaani ile ni glasi tu ambayo inauzwa hapo. Kuna supermarket inaitwa Home City wanazo hapo kibao tu. Yeah, lakini mimi nilicho complain na hata sikuanza kucomplain mimi. Walianza kucomplain wa nini wapiga kura. Tena na ingekuwa busara sana angejiuliza, kwa mwaka huu imekuwaje robo tatu nzima ya watu ambao wako Instagram wana complain ushindi wake. Alitakiwa awe mtu wa busara sana na wa huruma, kwanza kuwahurumia hao ambao wameteseka kutoa mabando yao, kujinyima kwa ajili ya kutupigia kura. Alafu at the end of the day hata yeye anajua kwamba hii kura ina magumashi. Hii nini tuzo ina magumashi ya.
Sasa nakumbuka nilipitia kwenye zile comment moja ambayo uliiposti uliituma kwa Dina Marious, ukawa unasema kwamba tuzo amenunua sio na nini na nini, hii ndo amenunua. Nakumbuka kuna mtu alicomment, mbona hii tuzo inaonekana kama imenunuliwa, ukaja ukasema hii ndo amenunua na nini, na ile comment ndo ilizua tafrani na taharuki kwa watu. Pengine labda Esha, kwa upande wako kuna ushahidi ambao ulishawahi kuona ama kuonyeshwa kwamba tuzo hii ambayo Shishi ameipata this year ameinunua ama ameilipia kwa namna fulani?
Ushahidi baada ya hii interview mtaenda kuangalia wenyewe comment za watu walizo comment pale. Alafu sintofahamu nyingine ilianzia kwenye hizi tuzo ni za, tamani nikae vizuri, naweza hapa mnanipata vizuri eh? Hizi tuzo ni za social media, si ndio? Ni tuzo za watu wanaochagua mshindi, right? Ikiwa zimepigiwa Instagram kura, si ndio? Ilitakiwa zile hesabu za kura zifanyikie wapi? Kwa nini alifunga comment watu wasihesabu? Kama shida ni kwamba deadline ilikuwa ni tarehe 19 ndio mwisho wa kuhesabu, angefanya hivi. Sorry, unaitwa nani mdogo wangu? Leilat, eh? Tuseme Instagram unatumia nani? Lei. Bwana, kuanzia ile siku ambayo tumeposti watu wanatakiwa wapige kura mpaka leo hii labda tarehe 19, mwisho wetu ni saa 4 usiku. Mtu wa mwisho kucomment ni Lei, si ndio? Na jumla kuanzia mwanzo mpaka hapa kwa Lei kuna kura 10,000, si ndio? Asingefunga, angeacha akijua wapi mwisho wake ni kwa nani? Kwa Lei. Then aje aelekeze watu na pale itaonesha labda bwana kuanzia 1 mpaka 10,000 jina la mwisho alikuwa ni Lei. Okay, tuanzie kuanzia kwa Lei kushuka chini. Hizi zote ni kura nini? Batili. Hicho ndio kitu ambacho Dina alitakiwa afanye, lakini yeye akaona the only thing ambayo anaweza kuwafanya wapiga kura wetu ni wa, yani sijui hawaelewi maana ya social medias, ni ku block comment, yani kuzifunga zile comment mtu asiweze. Sasa okay fine, imetokea hili swala la watu kucomplain about ule ushindi, wanajiridhisha wapi kuona kwamba Esha anachoongea ni uongo, kumbe alishindwa? Tunaenda wapi kuhesabu? Umeenda umeamua kumwaga, mwaga, usimwage ukafunga ukafuta.
Hicho ndo alitakiwa Dina afanye kutokana na hizi sintofahamu. Okay, fine. Umeshatangaza mshindi, watu wamemkataa for the first time, na uhakika hakuna tuzo imezua mjadala kama hii. Hata nyie wenyewe mnajua. Mimi mwenyewe kwanza sijawahi kuona nimefuatwa hivi, natoka tu kwenye interview nakutana na waandishi wa habari wasiopungua 6. Wote wanataka mimi niongee kitu. Hajiulizi robo tatu ya wananchi waliopiga kura wamekataa hichi kitu. Okay, unawadhihirisha vipi kwamba hii tuzo haijatoka kimagumashi? Hebu nikuulize, nini kifanyike ili watu waridhike?